Fanya kazi yako kwa uweledi na jambo lako litaonekana. Namaanisha wale vijana ambao mna nafasi za uongozi kuanzia kata kwenda mpaka wilaya, kuanzia matawi, tawi, kata kuja wilayani, endeleeni kufanya kazi kwa juhudi kubwa, kwani kazi yako kila mtu anaiona, na pale utakapotaka kuwania nafasi nyingine ya juu inakuwa inakusaidia kwa sababu haujielezei sana, watu wanatambua kazi unayoifanya. Nimeyasema haya kwa sababu vijana wa Misenyi tuna uchaguzi unakuja wa serikali za mitaa 2024. Sisi vijana ndio tumefika kwenye level sasa ya kugombea katika hizi serikali za mitaa. Hapa tutapata wenyeviti wa vijiji na watu mbalimbali, viongozi mbalimbali. Ninawaomba na ninawaasa mwende mkachukue fomu. Mna mwakilishi wenu katika kamati ya siasa ya wilaya, na yeye ana dhamana ya vijana wote katika wilaya hii, atawasemea vizuri. Lakini ujue unapochukua fomu ya kwenda kugombea, ujipime kwamba mimi ninatosha, na utatosha kuendana na kazi unazozifanya ndani ya chama na katika jamii. Kwa hiyo kama utajiona unatosha, ninawapa wasaa na ninawaomba sana, nendeni mkachukue hizo fomu pale zitakapotolewa. Twende vijana tukagombee, kwani sasa hivi tukiangazia hata Mheshimiwa Rais anapochagua madisini vijana, mawaziri tumeona vijana. Kwa nini sisi kwenye serikali za mitaa tusichukue, hasa Misenyi? Vijana tunaweza, hatuwezi? Nasema vijana tunaweza, hatuwezi? Vijana tuchangamkie fursa hii, kwa sababu sisi naamini tunao uwezo. Hata kama akikubeza, kama wewe unaamini una uwezo, wewe chukua. Unaniona mimi ni kijana mwenye miaka 23, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya mkoa, na wapo vijana wengine waliaminika katika vikao vikubwa vya chama. Tunaye kaka yetu kawaida, yeye ni mjumbe wa kamati kuu. Tunapopewa hizi nafasi, inabidi uonyeshe performance yako kama kijana. Ni kweli vijana wengine wamekuwa na miemko wakatuharibia walipofika kwenye hizi nafasi, lakini hatuzuii vijana wa sasa wa Chama cha Mapinduzi ambao tuna weledi, tunauelewa na namna serikali yetu inavyofanya kazi na namna chama chetu kinavyoshirikiana na serikali vikafanya kazi na maendeleo katika jamii zetu. Sasa kama tunao wajibu, ni kwa nini sisi tusiende kuchukua hizo fomu na tukaendelea kusukuma ili gurudumu la maendeleo? Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! Misenyi safi! Kwa hiyo ninawaomba sana, haya maendeleo yataletwa na sisi, kwa sababu wilaya, ndugu yangu Kevin mwenyekiti wa UVCCM wilaya Misenyi, kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini wote kuanzia wananchi wa Bugandika, tuendelee kukipambania Chama cha Mapinduzi, kiendelee kushika dola, kwani mnaona ni mambo gani makubwa tunayofanya na chama kinachofanya. Viongozi tunafanya na kuna viongozi wetu wakubwa wanafanya, lakini chama kinasimamia serikali. Mnaona miradi ya kimaendeleo ambao mbunge wetu amekuwa akitupazia sauti, yeye ndio mwakilishi wa watu wa Misenyi hapa bungeni. Tumeona ni kwa namna gani serikali imekuwa sikivu, serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Tulifanya ziara ya kamati ya siasa, tumeona ni kwa namna gani kwenye elimu amefanya. Kuna vyumba vya madarasa takriban 20, kuna shule moja imejengwa hapo ni Bugandika, Mheshimiwa mbunge, Bunazi, Bugandika zinajengwa mbili, lakini kesho tumeambiwa na Mheshimiwa mbunge kwamba kuna barabara inakabidhiwa kwa mkandarasi, miradi kama vituo vya afya, tumeangalia hospitali ya wilaya. Kwa hiyo kikubwa tuendelee kumsupport Mheshimiwa Rais.
Na viongozi wetu wa chama na serikali mlioko hapa, kesho tunakuja kukabidhi barabara kilomita 5 kutoka Bugandika 2 mpaka Kayanga. Aanze kutengeneza barabara ipite Rumaza. Nyie mnajua mikutano yote tumefanya ndani ya Bugandika, kilio ilikuwa ni barabara ya kutoka Bugandika 2 kupita Rumaza kwenda mpaka Kayanga. Lakini kesho tunakuja kukabidhi tena mkandarasi barabara kilomita 3.02 ya Bugandika kwenda Bwemera. Tunataka tufungue vijiji, Bugandika iwe mpya. Lakini Mheshimiwa diwani anajua, amesema swala la maji ambalo tumekuwa tukipambania, ni watoe shaka. Mheshimiwa Rais Dr. Samia ametupatia bilioni 1.8. Maji yameanza kutoka Ziwa Victoria, kutoka Kashenye, tumekuja Kanyigo, tunajenga matenki. Ija kufika mwezi wa 12 itafika Mwanja, tunateremsha tenki kubwa, maji yanafika Bugandika. Mtapata maji safi na baridi kuliko hata sehemu zingine wanapata maji ya kuchimba chini. Kwa hiyo tukishirikiana na Mheshimiwa diwani na viongozi wetu wa chama, Bugandika inaenda kuwa mpya. Swala la umeme, Mheshimiwa Rais anajua baadhi ya vitongoji ambavyo havina umeme, tunaendelea kupambania. Kwa hiyo wananchi wa Bugandika, tushirikiane pamoja, tushikamane kuhakikisha tunatatua kero za wananchi. Mahususi kwa leo, nimpongeze kwanza mgeni rasmi ambaye ametoa muda wake kuja wilaya ya Misenyi kushiriki na sisi katika hitimisho La usimikaji wa bendera katika mashina yote ndani ya jimbo la Nkenge, na mahususi Bugandika imepewa kipaumbele, na leo tukasimika katika mashina matatu na mengine yameendelea kusimikwa kupitia viongozi wetu wa chama wa kata ambao pia wamefanya kazi kubwa. Niwaombe vijana, mmeaminiwa na Mheshimiwa Rais, ndio maana zoezi hili liweze kukamilika. Umoja wa Vijana Tanzania nzima, umoja wa vijana ndani ya mkoa wetu, umoja wa vijana ndani ya wilaya yetu ikiongozwa na mwenyekiti wetu Comrade Kevin Pasco na katibu wa vijana Kadogo Waziri, mmepewa dhamana kuhakikisha mnahakikisha kwamba bendera zinasimikwa katika matawi mashina yote, na mmefanya kazi nzuri. Sifa za wilaya ya Misenyi mmeziona nyewe wenyewe, mmefanya kazi nzuri. Naomba muende mkijiamini kwamba mbunge wenu ataendelea kuwa mlezi wenu na ataendelea kuwashika mkono kuhakikisha kwamba mnafanikisha katika kila hatua ndani ya umoja wa vijana, kama ambavyo tunafanya katika jumuiya zote za wazazi na umoja wa wanawake na chama kwa ujumla. Vijana wangu, mimi ni waase kitu kimoja. Chama cha Mapinduzi kimeandaa utaratibu wa vijana wenyewe kuwa ndo silaha ya chama, ndo jeshi la chama. Niwaombe muendelee kuungana na viongozi walioko madarakani ili tuweze kufanya kazi pamoja. Usikubali kutumika kwa mtu ambaye yuko nje ya mfumo, lakini usikubali kutishiwa na mtu aina yoyote kwa kigezo kwamba yeye anatarajia kushika madaraka. Hakuna mtu yeyote anaweza kukubabaisha katika nchi hii. Naomba niwahakikishie kwamba mko salama ndani ya mbunge wenu Kyombo, mko salama chini ya Chama cha Mapinduzi. Tushirikiane pamoja, tujenge chama chetu.